Na Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Ali Saleh Ali, mbunge wa Malindi, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Bobali.
Bunge lilipitisha mpango wa maendeleo na katika utekelezaji wake kasi ya serikali kukopa imekuwa kubwa na bila shaka matokeo yake ni kuongezeka kwa deni la taifa. Je, serikali inaweza kuliambia bunge hili ni kiasi gani kimekopwa hadi sasa ndani na nje ya nchi? Na je, serikali imejipangaje kulipa deni hilo pamoja na deni ambalo tayari lipo? Anayejibu swali hili ni Waziri wa Fedha na Mipango, Naibu Waziri Dr. Ashatu Kijaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ali Saleh Ali, mbunge wa Malindi, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa pili wa maendeleo yaani 2016-17 hadi 2020-21 ulipitishwa na bunge lako tukufu na kuidhinishwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwezi Juni 2016. Serikali ilianza utekelezaji wa mpango huo mwezi Julai 2017. Katika mwaka wa kwanza wa utekelezaji, serikali ilitarajia kukopa jumla ya shilingi bilioni 9653 kutoka katika soko la ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 5374.3 zilitarajiwa kukopa kutoka soko la ndani, bilioni 2177.8 mikopo yenye masharti nafuu na bilioni 2101.0 ni mikopo ya masharti ya kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Machi 31, 2017, serikali ilifanikiwa kukopa jumla ya shilingi bilioni 6893.4 sawa na asilimia 71.4 ya lengo la kukopa shilingi bilioni 9653.0. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 4715.6 zilikopwa kutoka soko la ndani na shilingi bilioni 2177.8 ni mikopo nafuu kutoka nje. Aidha, hatukuweza kukopa kutoka katika chanzo cha masharti ya kibiashara katika kipindi hicho. Kutokana na takwimu hizi, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa si kweli kwamba tangu tupitishe mpango wa maendeleo Juni 2016 kasi ya kuongezeka kwa deni la taifa imekuwa kubwa. Hata hivyo, hatuwezi kupima kasi ya ongezeko la deni la taifa ndani ya mwaka mmoja wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo. B. Mheshimiwa Naibu Spika, madeni yote ya serikali yakijumuisha mtaji pamoja na riba yanalipwa kupitia mfumo wa kawaida wa bajeti ya serikali. Katika mwaka 2016-17 serikali ilitenga shilingi bilioni 4866.3 kwa ajili ya kulipa mtaji na riba ya deni la ndani na shilingi bilioni 1586.6 kwa ajili ya kulipa mtaji na riba ya deni la nje. Hadi kufikia Machi 31, 2017, shilingi bilioni 3657.74 zilitumika kulipa mtaji wa deni la ndani, shilingi bilioni 796.16 zilitumika kulipa riba ya deni la ndani, shilingi bilioni 766.02 zilitumika kulipa mtaji wa deni la nje na shilingi bilioni 436.56 zilitumika kulipa riba ya deni la nje. Hadi sasa serikali inahudumia au kulipa deni lake ndani na nje kwa mujibu wa masharti ya mikopo husika na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2017-18 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 7830.0 kwa ajili ya kuhudumia deni la serikali litakaloiva kati ya Julai 2017 na Juni 2018. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 5973.8 zimetengwa kwa ajili ya deni la ndani na shilingi bilioni 1856.1 ni kwa ajili ya deni la nje. Serikali itaendelea kuimarisha mikakati ya ukusanyaji wa mapato ya ndani, kutafuta mikopo nafuu na kukopa mikopo michache ya kibiashara kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati yenye kuchochea kwa haraka ukuaji wa uchumi wa taifa letu na hivyo kuhakikisha kuwa deni la taifa linaendelea kuhudumiwa kwa wakati na kwa mujibu wa masharti, sheria, kanuni na taratibu za mikopo.
Mheshimiwa James Mbatia, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Swali la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, limekuwa linauliza kiasi cha deni la taifa hadi sasa. Mheshimiwa Waziri hakujibu kabisa hilo. Ndio swali limeulizwa, hakulijibu kabisa hilo. Amekuja na mambo mengine mengi tu. Na kwa kuwa yote aliyosema Mheshimiwa Waziri katika kujibu swali hili ameonyesha kwamba mwaka huu wa fedha 2017/18 serikali imejipanga kukopa trilioni 8.83, ambapo kwa wastani kwa mwezi ni sawa na kukopa bilioni 652 na mishahara ni takribani bilioni 600. Kwa hivyo kwa mwezi tutakuwa tunalipa mishahara pamoja na kulipa deni la taifa. Je, fedha za maendeleo zitapatikana wapi kama tutakuwa tunalipia tu deni la taifa pamoja na mishahara? Swali la pili, serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani deni la taifa lilikuwa ni trilioni 35, lakini hadi mwezi Machi mwaka huu deni la taifa limeongezeka na kufika trilioni 50.8. Kwa kasi kubwa namna hii ya kukopa, Mheshimiwa Naibu Spika, tunalipeleka wapi taifa letu ambapo tutaweza tukaangamia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa James Mbatia kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliambia bunge lako tukufu swali kama lilivyoulizwa ndivyo nilivyolijibu, kwa sababu limeulizwa tangu tumepitisha mpango wa maendeleo. Mpango wa maendeleo tunaoutekeleza sasa ni mpango tulioupitisha mwaka 2016-17 na ndio tunaotekelezwa na ndivyo tulivyojibu swali letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu upatikanaji wa fedha za maendeleo. Upatikanaji wa fedha za maendeleo unapatikana kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba tunaimarisha ukusanyaji wa mapato, kwa hiyo tunaweza kulipa deni letu na deni letu la ndani inakuwa ni rollover. Kwa hiyo hiki alichokisema Mheshimiwa James Mbatia inawezekana kabisa, kwa sababu hii ni rollover, tuna roll mikopo yetu, tunaweza kulipa riba yetu na tunaweza kulipa deni letu la nje. Kwa hiyo tuna uwezo wa kulipa deni letu na tuna uwezo wa kuendelea kutekeleza miradi yetu ya maendeleo kama tulivyofanya mwaka huu. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili ameuliza tunalipeleka wapi taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kurejea kauli yangu niliyoisema ndani ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba what matters, Mheshimiwa Mbatia, is not how much you have borrowed but for what have you borrowed. Tunakopa ili kutekeleza miradi ya maendeleo, miradi ya kimkakati, miradi inayochochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Na hakuna duniani, hata Marekani yenyewe inakopa na inaweza kutekeleza miradi ya maendeleo. Tunachokiangalia uchumi wa taifa letu unakuwaje, miundombinu ya taifa letu inayopelekea ukuaji wa uchumi wetu inatekelezwa kwa kiasi gani. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana kwa majibu hayo. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali.
Naam, ndiyo mwisho basi wa kipindi cha maswali na majibu. Kama